Haleluya! Ninakusalimu katika jina kuu la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Hii ni siku nzuri tena pekee ambayo Mungu ametujalia na kusihi tuungane tena akusikia neno la Mungu kupitia channel ya The Divine Bread. Hivyo kabla siendelea, naomba inua mkono wako pale juu, sema, lakini watamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Leo naomba ufungue pamoja nami neno la Mungu toka kitabu kile cha Wagalatia mlango wa 6. Na Mungu toka kitabu kile cha Wagalatia mlango wa 6 tuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Wagalatia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba nitumie mtumishi wako kunena neno lako la uzima siku leo. Namwombea kila mmoja anayekwenda kusikia maneno haya popote pale alipo Bwana, weze kumgusa, weze kumtembelea, weze kumwinua Bwana. Akutendo lako linatoka kwako Mungu mwenyewe, ukinitumia mtumishi wako kunena hilo neno kwa jina Yesu Kristo aliye hai, amen. Wagalatia mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 6. Najua wengi yamkini mmejua sana hilo andiko, lakini Mungu nataka tushike tena siku leo, tushike pamoja na fundisha juu ya sheria ya kupanda katika Mungu au kanuni ya kupanda katika Mungu, sheria ya kupanda katika Mungu. Ule mstari wa 6 wa Galatia mlango wa 6, neno la Mungu linasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. So wa 9, tena msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Haleluya. Leo nazungumza juu ya kupanda, juu ya kupanda. Ninaamini hii jambo la kupanda tulio wengi tunalielewa, maana naamini kwa wale ambao tumekulia vijijini tunajua hizo shughuli za kilimo. Kwa kuna kupanda, unachukua mbegu yako unaipanda, na unapopanda unatarajia kupata mazao, mavuno, na ndivyo ilivyo. Kwa kuna sheria ya kupanda, kwamba unachukua mbegu unaenda kuipanda, na naamini kwamba kila unapokwenda kupanda unatarajia kwamba mbegu yako iko hai, unaamini hivyo, na kwamba mbegu yako itaota na itazaa. Hakuna mtu ambaye anachukua mbegu akaenda kupanda asitarajie kwamba hiyo mbegu itaota, itakuwa na kuzaa. Ndivyo ilivyo kwamba kabisa anapopanda mbegu na atarajia kwamba itaota, itakuwa, itazaa. Kwa leo nazungumza juu ya sheria ya kupanda katika Mungu. Haleluya. Mpendwa, kuna kile unachopanda, naamini kwamba unatarajia kwamba ipo siku moja utakwenda kuvuna.
Nami nakuambia leo, na ndivyo ilivyo, kile unachopanda utavuna. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, na kukumbusha leo, kile unachopanda utavuna. Nimezungumzia kwa habari ya kawaida mbegu. Ukichukua mahindi ukipanda, utavuna mahindi. Ukichukua maharagwe ukiyapanda maharagwe, ipo siku moja utavuna maharagwe. Ndivyo ilivyo. Haleluya, ndivyo ilivyo. Na hii ni la Mungu ambapo nasoma siku leo. Nataka nikuambie kwamba mpendwa, jiulize sana, unapanda kitu gani? Unapanda kitu gani? Unapanda kitu gani? Kile unachopanda ipo siku moja utavuna. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Kile unachopanda utavuna. Nimezungumza tu kwa habari ya mbegu za kawaida za mashambani. Kile unachopanda kile ndicho unachovuna. Na sasa kwamba na ukipanda katika roho utavuna katika roho, na ukipanda katika mwili utavuna katika mwili. Kunazungumzia mbegu kwanza za kawaida, mbegu za kawaida ambazo tunapanda mashambani, tunavuna kile ambacho tunapanda. Nikuulize, wewe unapanda nini? Hello, unapanda kitu gani? Kuna mbegu nyingine ambayo naona kwamba pia ni upandaji. Na ipo siku moja utavuna. Nimezungumza habari za mbegu za chakula, tunapanda navuna. Lakini kuna mbegu zingine ambazo ni maneno. Maneno. Halo mpendwa, maneno. Maneno pia ni mbegu. Maneno ya kawaida ya kwetu, nitazungumzia habari ya neno la Mungu baadaye, lakini maneno ya kawaida haya tunayoongea kwa ulimi wako, hizo ni mbegu. Ipo siku moja utakula mbegu au maneno uliyopanda kwa kinywa chako, ipo siku moja utakula. Jihadhari sana, angalia unapanda kitu gani, maneno gani ambayo unapanda. Maneno hayo yanaweza yakaanza yakakuzuru wewe mwenyewe, yakaanzia na wewe mwenyewe, yakaleta shida, yakaleta hasara kwa ajili yako wewe mwenyewe. Yako maneno unapanda yanakugeuka, yanakuangamiza mwenyewe. Angalia sana unasema maneno gani juu yako mwenyewe. Najua liko andiko ambalo tumelizoea sana katika ile Mithali 18:21. Ngoja tukumbushie tena leo. Mithali 18:21 ni andiko ambalo tunalikumbuka sana. Nikumbushe leo Roho Mungu anaposema nasi kutukumbusha habari ya sheria ya kupanda. Kwa Mithali 18:21 nasema hivi: na mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Nasikia? Kwanza wewe mwenyewe. Anasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Uwezo wa ulimi ni yale maneno unayoyanena. Kwanza yana madhara yako wewe mwenyewe unayenena, yana madhara kwako. Jiangalie unanena vitu gani, unajinenea nini, unakiri nini kwa kinywa chako. Anasema, narudia, nasema kwamba haleluya, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Jihadhari sana unanena kitu gani? Maneno ni mbegu, itazaa, utakula matunda yake. Wewe baba, wewe mama, unanena nini juu yako? Unajinenea nini? Kesho yako unanenea nini? Umenena nini juu ya nyumba yako, juu yako mwenyewe? Umejinenea nini? Biblia inasema kwamba wewe utakula matunda ya ulimi wako, kwa maneno ambayo unanena. Je, katika maisha yako unanena juu ya nini? Maneno yana madhara juu yako mwenyewe. Angalia sana. Ukisoma na kuongezea maandiko mengine, unaposoma hiyo Mithali 15:4 inasema hivi. Mithali 15:4, nikupeke pale tena. Anasema hivi: ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Haleluya. Sikia hiyo. Anakuambia kwamba yani ulimi safi, ukinena vizuri, ukinena vizuri, ukinena vizuri, Ni mti wa uzima, umejaa baraka, umejaa uzima. Ukinena maneno mazuri yanayotamka vizuri kwako, mpendwa, ni uzima. Lakini anasema hivi, ajabu sana, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Unashangaa hata watu wengine wamejikatisha tamaa wenyewe, umejivunja moyo mwenyewe, unajinenea maneno ya kujivunja mwenyewe, kujivunja moyo mwenyewe, kujikatisha tamaa mwenyewe. Mpendwa, utakula matunda au mbegu ya maneno na upanda yana nguvu ya kuangamiza maisha yako mwenyewe. Uwe makini sana, tuwe makini wapendwa, tunanena nini? Mlango wa 21 hiyo hiyo Mithali, mstari wa 6 unasema hivi, haleluya. Mithali 21 ule mstari wa 6 unatuambia hivi, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwayo, ni kutafuta mauti. Kama unadekeza ulimi wako, yani kupanda uongo, panda uongo, panda uongo, kupanda uongo, mpendwa, unajaribia mwenyewe. Anasema yani huo ni moshi na kujitengenezea mauti. Ulimi wa uongo, nazusha mambo, nasema uongo, natunga hila. Mpendwa, huo ni moshi na unajiletea mauti, ni kitu kibaya. Utavuna au utakula matunda ya yale maneno unayonena, hata kuacha salama. Angalia sana unanena kitu gani. Maneno yana nguvu sana, ni mbegu ambayo inakuzuru wewe, ni mbegu ambayo pia inazuru na wengine, imeangamiza wengine, imeleta shida. Angalia sana, panda mbegu gani? Nazungumza mbegu ambayo ni maneno. Maneno unayonena, unanena maneno gani? Nimekwambia maneno mabaya yana nguvu ya kuharibu maisha yako wewe, maneno mabaya yana nguvu ya kuharibu hata wengine. Jihadhari sana, unanena nini? Tafakari sana maneno ambayo unanena, unanena kitu gani? Julia sana mpendwa, unanena nini? Maneno yana nguvu sana. Mstari ya 3 katika Mithali 21 unasema hivi, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Narudia, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Maneno unaonena mengine yamekuletea tabu, nitengenezea uadui na watu. Umeua marafiki kwa sababu ya ulimi wako. Watu wanakukimbia kwa sababu ya maneno yako. Umejiharibia mwenyewe, hata kesho yako imeharibiwa kwa sababu ya kinywa chako. Unanena nini? Watu wema walikuja kwako, umepeperusha watu kwa sababu ya maneno. Watu wanapeperushwa kwa sababu maneno mabaya. Mpendwa, utakula matunda ya maneno yako. Maneno ni mbegu na itazaa. Angalia saa unanena nini? Unajiharibia watu. Marafiki wangapi wanakukimbia? Watu wema walikuja kwako. Halo, we binti nena vizuri, we kaka nena vizuri, mtumishi nena vizuri, pendo nena vizuri. Haleluya! Utakula matunda ya ulimi wako. Wengine hata mmejinenea vibaya kwa habari ya huduma zenu, unanena vibaya. Kuna mwingine shangaa, unanenea vibaya kanisa lako, unanena vibaya kanisa lako, unanena vibaya watu wako, washirika wako, Wakristo wako, watumishi wako, viongozi wako, unajinenea vibaya. Mpendwa, utakula matunda ya yale maneno unayonena. Jihadhari sana. Iko kanuni katika Mungu ya kuvuna kile unachopanda. Kama umepanda mahindi, utavuna mahindi. Kama umepanda uongo, utavuna uongo. Kama umepanda hila, utavuna hila. Kama umepanda maneno mabaya, utavuna ubaya. Ipo siku moja. Jihadhari sana. Chunguza ulimi wako ni namna gani. Maneno ni mbegu ambazo zina nguvu kuharibu wengine. Mbegu nyingine ni vitendo. Mbegu nyingine ni vitendo. Matendo pia ni mbegu. Unawatendea nini watu?
Utavuna siku moja. Vitendo pia ni mbegu. Unawatendea nini watu? Unatenda namna gani? Utavuna siku moja. Mpendwa, jihadhari, unawatendea nini watu? Kuna matendo mengine unatenda sasa yanazuru mpaka kizazi chako. Kizazi chako kinaingiza kwenye tabu kwa sababu ya vitendo ulivyotenda wewe, ulivyotenda wewe. Mpendwa, nisikilize, wengine wameingia kwenye tabu na kwenye shida kwa sababu misingi ya zamani iliyotengenezwa na watu. Magomvi ya watu, waligombana sehemu fulani, sio waligombana na nani, vitendo vibaya, na anasema nitalipiza kwa watoto wake, nitalipiza hivi na hivi. Hapana, jihadhari mpendwa, matendo mabaya, matendo ni mbegu. Angalia unatendea ni watu. Halo, tuposoma ile Wagalatia 6 pale mstari wa 9 mpaka wa 10 nasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema. Kutenda, nimesema matendo ni mbegu, ni mbegu mpendwa, matendo ni mbegu. Jiangalie sana hiyo unatendaje matendo yako. Matendo yako ni mbegu. Anasema kwamba, narudia, anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mpendwa, matendo ni mbegu, ni mbegu katika maisha yako. Watendee watu mema, utavuna mema. Ukitenda mabaya, ipo siku moja utavuna mabaya. Ni wakati tu, ni wakati. Wakati fulani shangaa, inaonekana mtu amefanya vitendo vibaya, anasema kwani mpoto nani? Sikiliza mpendwa, ni wakati, siku inakuja, siku inakuja utavuna. Jirekebishe, uwe makini. Maisha ni mafupi sana. Maisha ya mpendwa ni mafupi sana. Mungu anatamani wewe panda mema, panda mema, panda mema, panda mema, utavuna mema. Ukipanda mabaya, utavuna mabaya. Narudia, anasema kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 10 nasema hivi, haleluya. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Hivi wewe wenye nafasi, nafasi yako unaitumiaje? Wengine wana nafasi sehemu mbalimbali, iwe ni kwenye makampuni, iwe ni kanisani, iwe ni serikalini, iwe ni wapi, hiyo nafasi ulionao unaitumiaje? Halo, hiyo nafasi Mungu amekupa mpendwa, ni fursa pekee ya kuwatendea watu mema. Watendeeni watu mema, utavuna mema. Anasema hivi, narudia huo mstari wa 10. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Mwingine hajapata nafasi ulionayo, hajapata fursa ulionayo, hajapata cheo ulicho nacho, hajapata kazi ulionayo. Wewe watende watu mema kadri upatavyo nafasi. Anasema tena watu wote, watu wote. Wengine kwa habari ya kutenda mema wanapendelea. Mungu hataki. Watende watu wote mema. Mpendwa, watende watu mema. Matendo mema ni mbegu, matendo mema ni mbegu, matendo mema ni mbegu. Narudia, matendo mema ni mbegu. Matendo mabaya, mema ni mbegu. Utavuna, ipo siku moja utavuna. Anasema hivi, kwa hivyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Amen. Watu wote na tuwatendee mema. Na anaongezea, na hasa jamaa ya waaminio, waaminio wapendwa, waaminio, tendeane mema. Unapewa kazi na mpendwa mwenzako unaifanya vibaya? Hapana. Unasimamia kampuni ya mpendwa mwenzako unaharibu? Hapana. Tendee mema hata wapendwa wenzako. Haleluya. Umeajiriwa na mpendwa mwenzako, mheshimu, tendee mema. Shangaa wamepewa kazi na mpendwa, anasema unajua ni kazi ya mpendwa, huyu ni mpendwa mwenzangu, atafanya vibaya? Hapana, watendee mema. Haleluya, watende mema, maana kuna wakati ambapo wewe utavuna kile ulichopanda, utavuna kile ulichopanda. Narudia mstari wa 9 tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Haleluya, Oh, kumbe kuna majira ya kuvuna. Tusichoke, wewe endelea, endelea. Kadri unavyopata nafasi, endelea kutenda mema, endelea kutenda mema. Ipo siku moja utavuna kwa wakati wake. Endelea kutenda mema, endelea kutenda mema. Oh, matendo mema ni mtaji. Haleluya! Matendo mema ni mtaji. Unapopata fursa itumie vizuri, mpendwa. Haleluya! Baraka zingine sio pesa tu, matendo mema yanakubebea mibaraka. Matendo mema ni ufunguo wa baraka. Haleluya! Wote mnajua, mara nyingi nimesema habari za yule Dorcas kwenye Biblia, aliwatenda watu mema, alikuwa baraka kwa watu. Alipokufa kabisa, Mungu, Petro alipoambiwa akaomba akafufuka. Wewe watu wanakukumbuka kwa lipi? Halo, halo mpendwa, nakusihi leo kwa huruma zake Mungu, hebu watende watu mema, ukumbuke kwa mema. Unakumbukwa kwa lipi? Watu wanakukumbuka kwa lipi? Matendo mema ajifiche, waweza kujificha kwa wanadamu, kajificha, kajificha, lakini Mungu anajua ipo siku moja atakuweka wazi, atakuweka na utakula yale matunda ya yale matendo uliyotenda. Jazai sana watumishi wa Bwana, matendo, matendo, matendo ni mbegu pia ambayo tunavuna kama tunavyotenda. Kwa watende watu mema kadri unavyopata nafasi. Narudia, wewe Mungu amekujalia nafasi hiyo kwa neema yake, kwa neema yake. Wengine umeitwa katika utumishi ambaye kwa neema unasimamia watu. Nimesema hata kwenye utumishi unasimamia watu. Watende watu mema. Uko sehemu gani unatenda mema? Watende watu mema. Ni maombi yangu kwamba wewe unanisikia leo, Bwana akujalie, badilika, watu watakukumbuka kwa lipi? Halo, watende watu wote mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Haleluya! Matendo mema ni mbegu, ni mbegu kabisa ambayo kabisa ipo siku moja tutavuna, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Jambo la mwisho, pia neno la Mungu ni mbegu. Haleluya! Neno la Mungu ni mbegu. Unaposikia neno la Mungu unapokuja kwako ni mbegu, ni mbegu ambayo kabisa Mungu anapolituma neno lake litafanikiwa. Neno la Mungu ni mbegu katika maisha yetu. Unaposikia wakati kama huu Mungu ananena wewe, neno unaposikia litendee kazi, litazaa, litazaa baraka katika maisha yako. Haleluya, litazaa katika maisha yako wewe. Neno la Mungu ni mbegu. Mungu anapolituma neno lake ni mbegu katika maisha yako. Hebu litende kazi na utaona ushindi wa Mungu katika maisha yako, maana Mungu ni mwaminifu. Anapolituma neno lake anasema ni mbegu, na ni mbegu ambayo itazaa. Amen, itazaa. Ni mbegu ambayo inazaa, na ndivyo ilivyo, na Mungu ni mwaminifu na anafanya hivyo, anatenda kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo nakwambia leo mpendwa, mpendwa, hebu watendee watu mema. Naam, na hiyo ni mbegu. Ipo siku moja utavuna kwa wakati wako, maana Mungu ni mwaminifu, anajua wakati sahihi ambao mimi nawe utavuna yale ambayo unapanda. Amen. Kuangalia sana unapanda nini katika maisha yako, ni mbegu. Mungu anasema katika Isaya mlango wa 55 naanzia mstari wa 8 pale kabla sijamaliza, anasema kwamba maana mawazo yangu ni mawazo yenu, si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Anasema Bwana, utendaji wa Mungu ni wa ajabu sana, wapita fahamu zetu. Mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyo. Ona hiyo sasa, ndivyo itakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu ni mbegu. Ruhusu la Mungu lizae katika maisha yako. Ruhusu la Mungu lilete mabadiliko katika maisha yako. Lina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Neno la Mungu ni mbegu katika maisha yetu.
Kwa mpendwa, nisikilize, kila unachopanda ipo siku moja utavuna. Mungu hazihakiwi, Mungu sio dhalimu. Kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa nimesema angalia sana unapanda kitu gani, angalia sana unanena kitu gani. Nimesema ulimi pia, maneno ya ulimi wako ni mbegu, ina nguvu sana ya kuharibu maisha yako mwenyewe au kuharibu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo jihadhari sana, unapanda kitu gani, unanena kitu gani, unazungumza kitu gani. Maneno mengine yameleta magomvi, yameleta mafarakano, yamepandwa, yamenenwa. Jihadhari sana, kinachopanda ipo siku moja utavuna. Lakini mambo ya kwamba upande kitu chema katika maisha yako ili hatimaye uvune baraka. Haleluya! Ukipanda baraka utavuna baraka, ukipanda mabaya utavuna mabaya, maana Mungu hazihakiwi. Mungu ni mwaminifu, kile anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo baba, mama, uliyesikia ujumbe huu, sikia, uwe makini sana, unapanda kitu gani? Unachopanda leo kitaharibu maisha yako au kitakuwa baraka kwako, kitaharibu familia yako au kitakuwa baraka kwa familia yako. Jihadhari sana, unapanda kitu gani kwa kinywa chako. Ipo siku moja utavuna. Kwa Mungu nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme mbinguni kwa neno hili. Mungu tusaidie kupanda mbegu njema kila unapotujalia kupata fursa. Na mwombea huyo baba na huyo mama, huyo kijana, kila mmoja Mungu tujalie kupanda mbegu njema. Siku moja tutavuna matunda mema. Ninaombea watu wako siku leo, achilia badiliko katika maisha ya kila mmoja ambaye amesikia neno lako siku leo, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, amen.